Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Msanii wa muziki kutoka kule nchini Nigeria ambaye anafahamika kwa jina la Rema anaelekea kutimiza ahadi yake katika kile ambacho alikiahidi kwa mashabiki zake, hasa kwa hapa nchini Tanzania, kwamba hivi karibuni tutarajie kuona ana project na Diamond Platnumz ambayo itatoka. Sasa kwa kinachoonekana kupitia katika video ambazo amekuwa akizishare meneja wa Diamond Platnumz ambaye ni Salam Sharaf Don Mendes, inaonekana kwamba project hii hivi karibuni itaweza kutufikia walaji wa chakula chao, kwa sababu kuna video ambazo zinaonekana wakiwa location wana shoot video, lakini kuna video ambayo ilikuwa ikionekana wakiwa studio wanasikiliza ngoma ambayo tayari imekwisha rekodiwa wakiwa na producer Liza kutoka pale studio za Wasafi. Kwa hiyo hivi karibuni tutarajie chochote kile kutoka kwa Rema pamoja na Diamond Platnumz. Rema ni msanii kutoka kule nchini Nigeria ambaye anafanya vizuri kwa sasa, amekuwa ni habari nyingine. Ni msanii ambaye tunasema kwamba ndiye wakati wake sasa kwa sasa hivi kusikika katika mataifa tofauti tofauti, kwa sababu ana ngoma fulani kali kali ambazo zinafanya vizuri. Na mpaka sasa Rema bado yuko hapa nchini Tanzania. Last weekend alikuwa na show pale Element Club, show ambayo iliandaliwa na mahasimu wa Diamond Platnumz, kitu ambacho Rema jamani kama vile amewageuka wale waliomleta Tanzania. Show iliandaliwa na Clouds Media Group ambao waliandaa ile show, wakawa wamemleta Rema hapa nchini Tanzania. Sasa Rema alianza kuwasaliti Clouds toka akiwa airport. Mimi nilitazama interview yake ambayo alifanya na Shade akiwa airport, akaulizwa labda ni msanii gani kwa hapa Tanzania ambaye ana shauku labda ya kuja kupiga naye story au anaweza hata kufanya collab, akasema Diamond Platnumz Simba ni mtu ambaye amekuwa akimwadmire sana na anapenda sana kazi ambazo anafanya Simba, kwa hiyo anatamani sana kukutana naye na wakafanya project. Kwa hiyo Diamond Platnumz pia ni mtu ambaye akiona fursa huwa anaitumia, na management yake walivyoona ile kauli ya Rema wakaamua kufanya connection, hatimaye tunaona kuna dubwana linakuja. Lakini hakuishia pale, hata alivyoenda kwenye interview Clouds alizungumza, alivyoenda kwenye show pale Element Club usiku akawaambia kabisa mashabiki, so mtarajie hivi karibuni kuna project ambayo itakuja kati yangu na Diamond Platnumz. Kwa hiyo mashabiki wakawa na shauku ya kuipata hiyo project. Sasa baada ya hapo ndo tumeanza kuona hizo video ambazo zikionyesha wakiwa studio pale na Liza, kuna ngoma tayari ambayo imekwisha rekodiwa, wakawa kama vile wanaisikiliza sasa. Afu ni ngoma fulani ambayo inakuja inaonekana itakuwa ina mizuka mikali sana, yani kwa namna ambavyo unamwona Diamond anatikisa kichwa, inaonekana kwamba ni dubwana ambalo dunia nzima itakaa kulisikiliza. Lakini baada ya pale pia kuna video tena imeonekana wakiwa location wana shoot, kwa sababu unaona kabisa wamepiga pamba fulani za kizazi za Kinyamwezi, alafu kama ambavyo unamuona Diamond anavyocheza vile vijistyle vyake vya kucheza fulani, Rema pia naye anacheza, inaonekana tayari ngoma imekwisha kamilika. Sasa hivi wana shoot video na tutakuja labda kufahamishwa video itaachiwa lini, kama ni hivi karibuni au mpaka Rema arudi nchini kwao Nigeria, hatujui itakuwaje. Lakini mwisho wa siku taarifa ambayo iliyopo ni hiyo, Diamond Platnumz akiwa na msanii kutoka kule nchini Nigeria Rema wakiwa location wana shoot video. Tutarajie kupata mziki mzuri, mziki mtamu ambao utakuwa umeunganika mataifa mawili, Nigeria pamoja na Tanzania. Wasanii wengi wa nchi tofauti tofauti ambao wamekuwa wakitoka huko nchini kwao wakija Tanzania, wengi wao wamekuwa wakimwadmire sana Diamond Platnumz kufanya naye kazi, yani wamekuwa wanakuwa so inspired na kile ambacho anakifanya Diamond, kwa sababu ni kweli dhahiri Diamond anatutangaza kiukweli. Hapa inabidi tuwe tunaacha zile utimu nini, tunampa sifa zake, kwa sababu wengi wao wakija tu, yani mtu yuko airport akiulizwa anasema oh my god, Diamond Platnumz, da hatari nini, yani wamekuwa wakitamani sana kufanya naye kazi. Na hata nakumbuka kwa Clouds itakuwa sio mara ya kwanza msanii ambaye wanamleta wao alafu anakuwa anatamani kufanya kitu na Diamond. Kuna kipindi alikuja Davido akiwa kwenye show kabisa, katikati ya show akamtaja Diamond akasema make some noise for Diamond Platnumz. Watu wakaanza kupiga kelele, wakajua Diamond ameingia kwenye show, kumbe hayupo. Watu wakaanza kupiga kelele wakijua sasa Diamond ametua. Sasa Diamond anatuaje kwenye show ya nani ya Clouds? Lakini namna ambavyo Davido alipiga kelele kwa ajili ya Diamond na kesho yake wakaonekana kuwa pamoja na Ikasemekana kwamba kuna project inafanyika, lakini mpaka leo hatujawahi kuiona wameiachia. Kwa hiyo ni wasanii ambao wamekuwa wakitamani sana kufanya ngoma na Diamond. Kwa hiyo tutarajie kuona kuna ngoma kali ambayo inakuja kutoka kwa Rema pamoja na Diamond. Rema anafanya vizuri kwa sasa, ana ngoma ambayo imetazamwa sana, ina mwaka mmoja, ina watazamaji zaidi ya milioni 29, inaitwa Dumebi. Ni ngoma fulani ambayo Watanzania walikubali sana sana sana. Kwa hiyo kwa wewe ambaye labda umfahamu, nikwambia labda hiyo ngoma utaweza kuifuatilia ukienda katika YouTube channel yake au ukienda YouTube ukaandika Dumebi utaipata. Lakini kwa sasa ana ngoma ambayo inafanya vizuri inaitwa Woman ambayo ina miezi 3, na kwa sasa katika YouTube channel yake imetazamwa zaidi ya mara milioni 4. Kwa hiyo uone ni namna gani ambavyo yuko serious na mziki wake, kwa sababu hata views anapata wa kumwaga kama wote. Ngoma na miezi 3 imetazamwa zaidi ya mara milioni 4. Kwa hiyo uone ni namna gani ambavyo watu wako naye seriously. Kwa hiyo tutarajie hata hilo dubwana ambalo litatoka litaenda kufanya vizuri sana. So hiyo ni miongoni mwa taarifa ambazo nilitaka nikufahamishe uweze kufahamu kwamba kuna kitu gani ambacho kinakuja kati ya Rema pamoja na Diamond Platnumz. Big shout out kwa wote ambao mnaendelea kutufuatilia. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema, bye bye.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.